Ondoka na maneno haya, yaweke moyoni na uyafanyie kazi. Ukweli kipaji kikilelewa vizuri kikatoka, na wewe utatoka tu kabisa. Kwa hiyo nataka niwatie moyo vijana wa rika ya katikati na ya chini. Mungu awasaidie sana katika haya. Ninaamini kabisa hujakosea. Songa mbele. Nimerudia, tutakuwa tunakuita kwenye mazoezi. Ukidengua shauri yako, wataka hata nikibaki na watano, nina hakika nina mahali pa kuwapeleka. Sema amen kabisa. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana, unaweza kukaa.
Amen. Sasa kwa dakika chache nitazungumza kukutia moyo wewe mwenye kipaji. Wewe mwenye kipaji. Nitazungumza kwa dakika chache kichwa kinachosema vipaji na karama. Vipaji na karama. Ni maneno ambayo tunatumia mara kwa mara, lakini nina uhakika kuna wengi hatujui hata tofauti yake. Vipaji na karama. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niulize, wangapi walioko hapa wanajua, unajua una kipaji? Nyosha mkono. Kama una kipaji, nyosha mkono. Kama una kipaji, nyosha mkono. Kaka mwenye nyeusi, kipaji chako ni nini? Yes. Anza na yule nyuma. Wewe. Amen. Wewe ni kuigiza. Asante sana. Kaka hapa mbele, kipaji chako? Karama na vipaji. Naomba niwaambie, maandiko yanazungumza kuhusu karama, yanazungumza kuhusu vipaji. Unaweza ukawa na watoto, huyu ana karama fulani, huyu ana kipaji fulani. Karama sio kipaji na kipaji sio karama. Bwana asifiwe sana. Mfanano wa vipaji na karama ni ufuatao. Vyote viwili vimetoka kwa Mungu. Vyote viwili vimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini pia vyote viwili vinakamilika na kuboreshwa vinavyozidi kutumiwa. Unaona mfanano? Vyote viwili vinakamilishwa na vinaboreshwa kwa namna vinavyozidi kufanya nini? Kutumiwa. Maana yake kama una kipaji na kama una karama, usipokitumia kwa ufanisi kinapoa. Unavyozidi kukitumia kinazidi kuwa bora zaidi. Mfanano wa tatu na wa mwisho, vyote tumepewa sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya wengine. Ukiona una kipaji au una karama na matumizi yake makubwa ni kwa sababu yako wewe mwenyewe, umefeli. Bwana sifiwe. Matumizi ya karama na vipaji ni kwa sababu ya watu wengine, watu wanaotuzunguka. Na utakuja kugundua kipaji chako na karama yako kitapozidi kufanyika kwa manufaa ya watu wengine, lazima utapata baraka kutoka kwa Mungu. Na utakuja kugundua jinsi ambavyo unatumia kipaji chako na karama yako kwa ajili ya watu wengine, huko ndiko ambako unaweza kujikuta unapata pesa yako, lakini mwanzo msingi haukuwa kutumia kwa ajili yako, ilikuwa ni kutumia kwa ajili ya watu wengine. Na chunguza sana watu wenye karama na vipaji wanaofanya kwa ajili ya manufaa ya watu wengine, wanakaa kwenye vipaji vyao na karama muda mrefu kuliko wale ambao hawafanyi hivyo, vinakufaga mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikupe utofauti. Uko tayari kwa tofauti? Tofauti ya karama.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.